Ewe Mungu muumba wa vyote, ninaomba unifundishe kukutolea sadaka zangu, kujitoa kama sadaka. Ewe Mungu muumba wa vyote, ninaomba unifundishe kukutolea sadaka zangu, kujitoa kama sadaka.
Basi na tuanze kipindi hiki, ibada hii, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mwenye uhai na aseme amen. Nilianza kuzungumza somo linalohusiana na mambo ya utoaji wa sadaka kwa ajili ya kuendeleza kazi au utumishi au utume ambao Mungu ametuachia kama watumishi wake katika kuhakikisha kwamba tunafanya kazi yake ili ulimwengu uweze kusikia, ili ulimwengu uweze kupokea, ili ulimwengu uweze pia kupata nafasi ya kumwelewa Mungu. Kwa hiyo tumekuwa tukizungumza somo hili. Lengo kubwa ni kwamba ninatamani sana kujenga ufahamu ulio sahihi kuhusiana na swala la utoaji wa sadaka. Na tukasema ya kwamba ile tu kwamba Mungu amekupa uhai, ile kwamba Mungu amekupa uhai, ile kwamba Mungu amekupa utashi na wewe ni mwanadamu unayeishi na una uzima au una uhai ndani yako, ufahamu kuna kitu ambacho Mungu anataka ukitekeleze au ukifanye katika maisha yako wapo hai hapa duniani. Kwa hiyo yawezekana ni kipawa chako, ni akili yako, ama ni uwezo wa kiasili ulionao, au elimu yako, au cheo chako, au mali yako ambayo Mungu amekupa kihalali. Ujue kabisa hivi vyote nilivyovisema vina nafasi katika kuendeleza ufalme wa Mungu katika miisho, mpaka katika miisho ya dunia. Yawezekana mimi ninaweza nikapewa fursa au kipande changu cha kueneza habari njema, lakini nisipowezeshwa, nisipopewa nyenzo za kuweza kufanya hivyo vitu, ninaweza nikawa na lengo la kuambia watu habari njema, lakini nikashindwa namna gani ya kuweza kuwafikia. Sasa Mungu alidesign mfumo wa kuweza kutusaidia ili mambo yote ambayo amekusudia tu yaweze kuyatimiza yanatimia sawasawa na kusudi lake. Na moja ya njia ambayo anatumia kuifanikisha ni katika utoaji wa sadaka. Na ziko sadaka za aina mbalimbali, na leo sitazungumza hilo, lakini ningetamani tu kugusia kitu kimoja siku ya leo kinachosema utoaji wa sadaka ni kanuni ya kiroho. Utoaji wa sadaka ni kanuni ya kiroho. Hii inatusaidia katika kutafakari upana mzima. Tunaposema kutoa sadaka, hatumaanishi kutimiza wajibu wa kidini, hatumaanishi kutimiza wajibu wa kidhehebu, hatumaanishi kutimiza wajibu wa kundi fulani. Tunamaanisha kutimiza wajibu wa kiroho, wajibu wa ufalme katika ufalme wa Mungu. Na ndio maana nakwambia utoaji wa sadaka ni kanuni ya kiroho, kwa sababu iko kanuni elekezi inayosema tukitoa nini kinachotokea, inachosema tukitoa mambo gani yanabadilika, inayosema tukitoa sadaka ni vitu gani vinaathirika. Kwa hiyo tunaweza tukaona kama ni jambo la kidini zaidi au la kidhehebu, lakini ningetamani sana kurudia kwamba swala la utoaji sadaka sio swala la kidini tu, sio swala la kidhehebu tu. Nafahamu ziko sadaka zinazotolewa kwa makusudi au kwa mipango, mipangilio na mikakati ya dini au dhehebu husika, lakini asilia Mungu ndiye chanzo cha utoaji, ndiye aliyeanza kujitoa na ndiye anayetufundisha kuwa watoaji. Sasa utoaji wa sadaka sio mapokeo tu ya dini kama nilivyosema, wa madhehebu yetu hapa duniani, lakini natamani uone kwamba ni kanuni au sheria ya kiroho kwa ajili ya maongezeko au kinyume cha maongezeko, kwamba kuna sadaka ikitolewa inaweza ikasababisha maongezeko, lakini kuna sadaka ikitolewa inaweza ikawa kinyume, isiyo ongezeko, lakini ikawa ni ukame na ikawa ni shida au ikawa ni changamoto. Maana yake ni kwamba sadaka inahusika katika kuimarisha au kubomoa au kufanikisha mifumo ya maisha yetu, kuitikia au kukataa kusababisha matokeo yaliyokusudiwa au matokeo yaliyokuwa yamepangwa. Lakini pia natamani tuende pamoja kwamba ikiwa sadaka ni kanuni ya kiroho, inaweza kushughulikia, maana yake inaweza kushughulikia na mifumo ya ustawi au mifumo ya laana, basi lazima inahusika moja kwa moja katika kuathiri ulimwengu wa roho. Kama sadaka inaweza ikahusika kushughulika na mifumo mbalimbali ya ustawi, mifumo mbalimbali ya laana, ina maana kabisa kwamba hili sio jambo tu la kawaida, bali ni mfumo ambao umetengenezwa unaoshughulika au unaoshughulikia masuala mbalimbali ya kiroho. Mfano, tunaona maandiko yanaonyesha hivi kuwa kulikuwa na sadaka ya kuondoa hatia ya dhambi. Tunakumbuka ukisoma kwenye Walawi mlango wa 7 mstari wa 1 mpaka wa 10, Biblia inaeleza mwongozo wa ibada kuhusu sadaka ya kuondoa hatia. Maana yake kuna kosa lilifanyika na huyu mtu alikuwa amefanya jambo na halikutengenezwa namna ya kuweza kuondolewa hilo kosa. Kwa hiyo sadaka ilitolewa kwa ajili ya kuondoa au kufuta au kufunika lile kosa au ile hatia. Na pia kuna sadaka ya zaka. Kwa mfano, Hesabu 18:8 mpaka 32 inaeleza jinsi ambavyo Bwana alimwambia Musa kuhusu sadaka ambayo ilikuwa ni urithi kwa ajili ya uzao wa makuhani na ilihesabiwa kwao kama nafaka ya sakafu. Nafaka ya sakafu maana yake ni kwamba sadaka zote ambazo zilikuwa zinatolewa, zilikuwa ni kwa ajili ya makuhani na kwa ajili ya upatanisho au kwa ajili ya ondoleo. Sasa kulikuweko pia na sadaka zote za hiari, zinaitwa sadaka kwa lugha ya Kiebrania, ni sehemu ya sadaka zilizokuwa zinatolewa kwa imani katika dini mbalimbali na katika madhehebu mbalimbali, lakini ilikuwa ni agizo la Mungu mwenyewe. Hapa tunapata kuona kwamba kila sadaka ilikuwa na sababu ya kutolewa kutokana na kwamba kulikuwa na kitu cha kiroho kilichokuwa kinatokea baada ya kutoa hiyo sadaka, kilichokuwa kinaambatana. Yani haikutolewa sadaka isiyosababisha matokeo, ilikuwa ni sadaka inayosababisha matokeo. Kwa hiyo kitu chochote kinapokuwa sadaka, kumbuka kwenye maisha yako, hubadili matumizi yake ya kawaida na hubadili kabisa hali yake ya kawaida na kuwa kitu cha kiroho kwa kuathiri mifumo ya uchumi, mifumo ya afya, mifumo ya uhuru, mifumo ya maamuzi ya mtu. Kwa sababu sadaka inapokwenda kuathiri katika ulimwengu wa roho, inategemea imebebeshwa kitu gani, inategemea imesemeshwa kitu gani, inategemea imekusudia nini, au Mungu aliweka ahadi gani juu ya sadaka hiyo inapokuwa inatolewa. Na tunaweza kujifunza sadaka kama kanuni ya kiroho ya maongezeko kwa kuangalia mifano ya watu mbalimbali katika Biblia. Nimechagua mifano kama minne hivi: mfano wa mwanamke yule Msarepta, lakini pia mfano wa Kornelio, mfano wa Azazeli yule mbuzi, na mfano wa Yesu Kristo kama mwana kondoo. Sasa tutaangalia hii mifano ili kuweza kuona ni namna gani sadaka ilipokuwa imetolewa na hawa watu ilikuwa inaenda kuathiri nini na ilikuwa inazingatia kanuni gani, ni kanuni za kimwili au kanuni za kiroho. Na tunaona kabisa kama tulivyosema, sadaka inapokuwa sadaka, chochote kinapokuwa sadaka kinaanza kuoperate katika misingi ya kanuni za kiroho, sio za kibinadamu tena. Na ndio maana unatakiwa kuwa makini sana na kitu chochote kinachoitwa sadaka. Usijaribu kukichukulia cha kawaida. Kina nguvu ya kiroho ambayo ina operate, ina control vitu vya kimwili. Sasa sadaka ya kwanza ni sadaka, mfano wa sadaka ya mwanamke Msarepta, ambayo mimi nimesema ni sadaka aina ya mbegu. Ni sadaka ambayo ni mbegu. Sadaka ya mwanamke Msarepta inadhihirisha nguvu ya sadaka katika mifumo ya kiroho.
Nguvu ya sadaka katika mifumo ya kiroho. Alijitolea tu kama mwanamke aliyekuwa amefikiwa na Eliya. Tunasoma katika Wafalme wa Kwanza 17:8 mpaka 16, inaonyesha kwamba nabii Eliya aliagizwa kwenda kwa yule mwanamke Msarepta mjini, katika mji mmoja wa Sidoni, mahali ambapo aliagizwa kutunzwa na huyo mwanamke. Nakumbuka kwamba na huyo mwanamke alikuwa na hali ngumu ya kiuchumi, lakini bado Mungu anamuongezea mtu mwingine wa kumtunza. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba yule mwanamke, licha ya kwamba alikuwa kwenye wakati ule mgumu, akawa ni mkweli alipofikiwa na Eliya. Eliya anasema niletee maji ninywe, lakini alipokuwa akienda yule mwanamke anamwambia basi usisahau ulete na kipande cha mkate. Lakini mwanamke yule akawa ni mwazi kumweleza hali halisi ya kiuchumi na namna alivyokuwa amefikia katika kukidhi mahitaji ya familia yake. Kulikuwa ni wakati ambao ni mgumu, kulikuwa na njaa. Kwa hiyo akamweleza ukweli Eliya, anamwambia Bwana, mimi hata nilichobaki nacho ni ili tu nipike hiki kilichobaki niweze kula na mtoto wangu alafu tufe. Lakini nabii anampa mbinu ya kiroho ya kutoa alicho nacho kwanza kama mbegu kwa imani ili kupata ongezeko au kupata zaidi au kuvuna zaidi. Tunafahamu ndani ya mbegu, licha ya kwamba kumebebwa uhai, lakini ndani ya mbegu kumebebwa mavuno ambayo hatuyaoni sasa hivi magunia, lakini ukienda kupanda mbegu yoyote ambayo imebeba uhai ndani yake, inaenda kuzaa mazao mengine zaidi na zaidi. Kwa hiyo anamwambia tumia ulicho nacho kama mbegu, njoo upande. Na unapanda wapi? Anamwelekeza kwenye udongo mzuri. Na Eliya inaonekana alikuwa na uhakika ya kwamba anachomwambia ni hakika, ni cha kweli, kwa sababu Mungu alimwahidia. Kwa hiyo anamuelekeza hata na udongo mzuri wa kupanda. Unapotoa sadaka, ndugu msikilizaji, kumbuka kuhakikisha unapoenda kutoa ni sehemu ambayo ni sahihi ambayo Bwana amekuagiza. Kwa hiyo upande wa pili mwingine, jambo hili linaonekana kama vile Eliya alikuwa ni mgandamizaji. Yaani anaambiwa kwamba Bwana, nimebakiwa na hiki kidogo, lakini bado anamuelekeza apande. Maana yake alikuwa na uhakika, alikuwa na imani kwamba huyu mwanamke asipopanda atakula alicho nacho na kweli atakufa. Lakini Mungu ameandaa njia pale ambapo shetani anasema umefikia mwisho na hautaenda popote, Mungu anasema no, weka hii mbegu kwenye huu udongo, ninakuhakikishia utapata maradufu kuliko kawaida. Sasa Mungu sio magician. Natamani sana tusiende na Mungu kama mfanya mazingaombwe. Natamani umuone Mungu, uwe na uhakika, uwe na imani. Tumezungumza swala la imani kwamba tunakuwa na uhakika ya kwamba Mungu alichosema ni cha kweli. Kwa hiyo unapoenda kupeleka sadaka yako, uwe na imani ya kwamba naitoa, kwa sababu ukiwa na imani kwa Mungu, Mungu Roho Mtakatifu anaweza hata akakwambia unapotoa sadaka hiyo sio sahihi. Unatoa mahali ambapo hakuna udongo mzuri, hapo ni kwenye miba, itaota lakini itasongwa. Hapo ni kwenye mwamba, itaota lakini haitakuwa na mizizi. Hapo ni njiani, umedondosha lakini haitaweza kusustain kwa sababu kuna maadui wengi. Yeye atakuelekeza mahali pa kupanda palipo sahihi. Lakini sadaka mfano wa pili ni sadaka ya Kornelio, sadaka ambayo nimeita sadaka ya kubeba familia ili kufungua malango ya wokovu. Sadaka ya kubeba familia ili kufungua malango ya wokovu katika familia, ukoo, jamii, kijiji, nchi. Sasa tunaona Matendo ya Mitume mlango ule wa 10 mstari wa 1 hadi 2 imeandikwa hivi: palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Alikuwa akiwapa watu sadaka na kumwomba Mungu daima. Lakini Biblia inasema alikuwa ni mchaji yeye mwenyewe pamoja na familia yake. Sasa hapo utajiuliza walikuwa wanamcha Mungu yupi mpaka Yesu anaamua kumpeleka Petro ili waweze kupata wokovu? Maana yake walikuwa na hakika juu ya walichokuwa nakifanya, lakini katika Mungu ambaye alikuwa ni wrong. Lakini sadaka iliweza kuwapeleka kwa Mungu aliye wa kweli. Walikuwa wakitoa sadaka kwa Mungu bila hata kujua walikuwa ile sadaka ilikuwa ni nguvu ya kumgusa yule Mungu wa kweli. Na sasa Mungu anawaagizia Petro ambaye ni mtumishi wake kwenda kuzungumza nao kwa ajili ya habari ya kumwamini Yesu Kristo, ambaye Biblia inatuambia ndiye njia ya Kweli na uzima. Sasa neno akiwapa watu sadaka nyingi, maana yake ni kwamba alitoa misaada. Kwa lugha ya Kiingereza nasema all alms giving, kwa Kilatini inaitwa elemosina, ambayo haikutegemea kulipwa. Yani hakuwa anategemea kulipwa baada ya kutoa. Alikuwa anatoa akiwa anajua anasaidia watu. Hii inatusaidia pia kuona kwamba alitoa kwa imani. Maana yake alitoa huku akiamini kwamba anafanya kazi ya utumishi wa Mungu na Mungu ndiye atakayekuwa anaweza kumlipa. Kwa sababu Biblia inatuambia amsaidiaye maskini anamkopesha Mungu. Kwa hiyo huyu yawezekana alikuwa na taarifa hizi, lakini akafanya pia, akatoa msaada, lakini kwa imani, kwa kumwamini Mungu, kwa sababu alikuwa ni mchaji. Jambo moja tunajifunza hapa ni kwamba utoaji sahihi wa sadaka katika maisha yetu, kama vile Kornelio, unasababisha mambo mengi yatokee, ambayo wakati mwingine mengine tunashangaa, tunabaki midomo wazi. Kwa nini? Kwa sababu sadaka inayo nguvu ya kuingia katika mifumo ya kimaisha, mifumo ya kiroho, na kusababisha mambo kadha wa kadha yaliyo mema kwetu. Na kama ikiingia katika ulimwengu wa roho kwa njia ya giza, basi ujue kabisa sadaka hiyo inaenda kusababisha mambo kadha wa kadha ambayo hayatakuwa ni mazuri katika maisha ya mtu. Sasa tunaanza jambo la kwanza tunaliona kwenye kipengele hiki ni kwamba misaada yake Kornelio alitoa kwa imani na kugusa moyo wa Mungu. Automatically unapotoa kwa imani, ukiwa una focus jambo la kwanza kuwa ni Mungu, kumcha Mungu, kumwogopa Mungu, kutenda alichosema Mungu, utaona kabisa sadaka ya namna hiyo inagusa moyo wa Mungu. Lakini pia misaada yake au sadaka zake ilitolewa na hakutarajia kabisa kwamba angerudishiwa. Kama vile mwingine anasema ninakopesha alafu nitarudishiwa kwa riba, lakini anasema alitoa kila aliyekuwa anahitaji kusaidiwa, wala hakumhitaji amrudishie. Maana yake ilikuwa ni full package, inaenda moja kwa moja mbele za Mungu ya kwamba Mungu, sihitaji kufanya faida, sitaki kupata faida, lakini nitatoa ili watu wako waweze kutoka katika matatizo. Lakini pia misaada yake ya sadaka ilisababisha baraka ya wokovu kwa ajili ya familia nzima ya huyu akida. Na ndio maana nikasema sadaka ambayo inabeba familia kwa ajili ya kufungua milango, kama sadaka funguo inayoenda kufungua milango ya familia. Ndugu msikilizaji, unapotoa kusaidia watu, kumbuka usitake watu wajue, wala usitake usifiwe, wala usitake kurudishiwa. Kama hata ni kitu kidogo, toa kwa lengo la kwamba Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Toa kwamba Mungu atajaliza mifuko yako. Toa kwamba Mungu atajaliza mapipa yako. Toa ukijua kwamba Mungu atajaliza baraka kwenye familia yako. Lakini jambo la mwisho kwenye hiki kipengele ni kwamba kuna misaada ambayo hutolewa isiyokuwa sadaka. Nataka kutuonyesha kwamba Kornelio alitoa sadaka au misaada ambayo ilikuwa ni sadaka. Maana yake kuna misaada mingine ambayo inaweza ikatolewa ikawa pengine si sadaka, kwa maana ya kwamba anayetoa ana lengo la kufanya faida, kupata faida, au anayetoa ameweka kama mtego, au anayetoa anataka kuikamata mioyo ya watu, au anayetoa anatafuta sifa tu. Lakini huyu alitoa akiwa ni msaada ambao unaitwa sadaka, ambao unaenda moja kwa moja kugusa moyo wa Mungu. Sasa sadaka ya Kornelio tunaona inatumika kama sadaka ya kufungua malango ya wokovu katika familia. Sababu baada ya hapa Biblia inatuambia Mungu anamtuma Petro aende kwenye hii nyumba na kumwambia Kornelio, sadaka zako, sadaka zako, sadaka zako. Kwa Petro anaenda kuzungumza na huyu mtumishi akida kwa ajili tu ya sadaka, sadaka. Kwa hiyo unaweza ukaona Mungu akawa ni mgeni rasmi katika maisha yako na familia yako kwa sababu tu ya kutoa sadaka. Unamsaidia watu bila kutaka sifa za watu. Ogopa sana kutoa ili kupokea sifa. Biblia inatuambia kwamba unakuwa umeshajipatia thawabu yako. Sasa nasema hivi ili kuleta uelewa kwamba Mungu aliyepokea sadaka ndiye aliyefungua milango ya wokovu kwenye nyumba ya Kornelio. Sio kwamba sadaka ilienda kumwambia kuna mtu anaitwa Kornelio. Baada ya yeye kumuona huyo mtu, Biblia inatuambia akatuma mjumbe. Pia utoaji sahihi wa Kornelio ulimfurahisha Mungu moja kwa moja, mfano ambao ni sawa na ule utoaji wa Habili. Tunaona ni watu kati ya watu ambao walimfurahisha Mungu mpaka leo tunaona ni mfano wa kuigwa. Lakini pia jambo lingine katika kipengele hiki ni kwamba sadaka ya Azazeli. Sadaka ya Azazeli ni sadaka ibebayo dhambi, ibebayo hatia za watu, ibebayo makosa ya watu. Na hii ni sadaka ambayo tunasema mtu huyu mbuzi alikuwa anabebeshwa juu yake kwa ajili ya niaba ya watu wengi, sio mtu binafsi. Mambo ya Nyakati mlango ule, mambo ya Walawi, samahani. Mambo ya Walawi 16:8 mpaka 10 imeandikwa hivi: na Haruni atapiga kura juu ya wale mbuzi wawili, kura moja kwa ajili ya Bwana na kura ya pili kwa ajili ya Azazeli. Na Haruni atamleta yule mbuzi aliyechaguliwa na kura kwa ajili ya Bwana na kumtoa awe sadaka ya dhambi, bali yule mbuzi aliyeangukiwa na kura kwa ajili ya Azazeli atawekwa hai mbele za Bwana ili kumfanyia upatanisho, ili kumpeleka jangwani kwa ajili ya Azazeli. Huyu ni mbuzi ambaye alikuwa akichaguliwa, anaitwa mbuzi wa Azazeli, lakini alikuwa ni sadaka ya upatanisho. Maana yake alikuwa anatolewa nje ya lango na kwenda kufa huko kwa kiu na njaa, bila chakula, au anakufa kwa kiu, njaa au wanyama. Maana yake ni sawa na sadaka ya mwana kondoo wa Mungu ambayo alitolewa nje ya lango la Jerusalem, akaenda kwenye eneo linaitwa fuvu la kichwa, akaangikwa pale, akafa kwa kiu pamoja na njaa. Na hii ilikuwa ni kwamba alikuwa anataka kutuonyesha ya kwamba sadaka ina nguvu ya kubeba community, sadaka ina nguvu ya kubeba nchi, sadaka ina nguvu ya kubeba kanisa, sadaka inaweza ikabeba ndoa, ikabeba familia. Sasa jifunze kubebesha jambo lako zito kwenye hiyo sadaka. Sadaka inaweza ikabeba, ikaenda kutengeneza jawabu mbele ya safari, kwa sababu Biblia inatueleza kwamba Yesu alipokuwa ametolewa kama mwanakondoo, maandiko yanatuambia yeye ndiye alienda kupatanisha, sio sisi tunaenda. Kwa hiyo unapotoa sadaka yako unaweza ukaibebesha maombi yako. Kuna vitu havina majibu, ibebeshe kwa imani, mwambie Mungu, ninaamini ya kwamba unaweza ukafanya. Sikulipi, lakini ninakuamini kwamba sadaka hii ina kitu cha kiroho, inaenda kufanya kitu, inaenda kushughulika na mifumo ya vitu mbalimbali katika ulimwengu wa roho. Ina uwezo wa kushughulika na mambo makubwa, mfano wa dhambi. Na sasa hivi hatuzungumzi habari ya dhambi tu, tunazungumza habari ya Yesu Kristo ambaye alijitoa msalabani, na Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona, kwa kupigwa kwake sisi tuna uzima. Kwa maana nyingine ni kwamba Yesu tunapomwamini sasa ndio Azazeli wetu, yuko tayari kubeba, yuko tayari kubeba vitu mbalimbali, lakini sisi kwa ishara ya shukrani tunamtolea sadaka ya kusema asante, imani ya kuonyesha ya kwamba vyote ulivyotupa vinafaa na ni mali yako, na kwa sababu hiyo tunatamani kuvitumia kwa ajili ya kuendeleza uhakika na ujasiri na tumaini tulionalo ndani yako. Kwa hiyo unapomtolea Mungu leo, sio kwa sababu unataka kucompensate au unataka kunegotiate, hapana, isipokuwa ni wewe kuamini ya kwamba Mungu anaweza akakujibu. Lakini kuna kibebeo kinachobeba maombi na mahitaji yetu, kinaitwa sadaka. Lakini pia tunaona sadaka ya mwisho ni sadaka, mfano sadaka ya Ayubu, sadaka ya kuomba rehema na ulinzi kwa familia. Nimeisema hivyo kwa sababu ya huu mstari wa 5 katika kitabu cha Ayubu 1:5. Anasema, basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka ya kuteketezwa kama hesabu yao wote iliyokuwa. Kwa Ayubu alinena, yamkini, alisema, yamkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu miongoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Sasa unaweza kusema swala la kujitakasa au kuwatakasa wengine ni jambo ambalo wengi tunadhani kwamba hufanyika bila kutoa sadaka au haliambatanishi na sadaka. Lakini kumbuka siku zote unapoomba rehema kwa Mungu, ambatanisha na sadaka. Sadaka hiyo kazi yake sio kumhonga. Kazi ya sadaka ni kubeba vitu. Wewe huwezi ukaingia kwenye ulimwengu wa roho. Sadaka yako ndiyo inayobeba. Biblia inatueleza inaenda mpaka kwenye hazina. Kwa hiyo mahali ulipo moyo wako, mwili wako hauwezi ukafika, lakini sadaka pamoja na moyo wako vinafika. Kwa hiyo ni jambo la kiroho kabisa kabisa ambalo Tunadhani kabisa ni jambo la kawaida au la kidini, la kidhehebu. Kuanzia leo anza kuona sadaka ni jambo la kiroho kabisa na lina nguvu mno. Lakini ukweli ni kwamba suala la toba na maungamo siku zote, kumbuka, huambatana na utoaji wa sadaka ya utakaso au ya huruma, yaani sadaka ya shukurani ya kumshukuru Mungu kwamba rehema na huruma zake zimetuondolea hatia na makosa. Lakini pia kwa sasa tunajua Yesu Kristo alitolewa kwa ajili ya ulimwengu mzima. Tunachobaki kufanya ni kumshukuru. Unaposikia msukumo wa kuomba rehema kwa Mungu na kutoa sadaka ya shukurani, usione kana kwamba ni agizo la dhehebu. Ni Roho Mtakatifu anataka kukuambatanishia ya kwamba toba yako au maombi yako au sala zako zibebwe na kitu husika kilichoandaliwa na ufalme wa mbinguni, kinachobeba mahitaji yetu, maombi yetu, kinaitwa sadaka. Pia tunaona umuhimu wa kutoa sadaka kwa ajili ya watoto, wenzi wetu, ndugu zetu, adui na marafiki wanaotuzunguka, kwa sababu Ayubu anatuonyesha kwamba sadaka inaweza ikapelekwa ukaomba kwa niaba ya wengine na wasikusikie, na ukafanyika kuwa wokovu katika maisha yao. Kwa hiyo sadaka ya namna hii huwa ni sadaka ya siri kati ya mtoaji na Mungu wake. Lakini pia ni sadaka muhimu kwa sababu inabeba maombi ya toba, maombi ya maungamo, maombi ya ulinzi, pamoja na ombi la huruma za Mungu kwa watu wanaotuzunguka wakiwemo watoto. Kwa hiyo haujui mtoto anafanya nini shule. Unaweza Jumapili ukaja ukasema, Bwana, ninatoa sadaka hii, naomba ulinzi kwa ajili ya mtoto wangu. Ninakuamini unaweza kutoa huo ulinzi, lakini sina maana ninakulipa au ninanunua service ya ulinzi, lakini hii sadaka ni ya shukurani ya kuonyesha ya kwamba Mungu, ninaamini wewe ni mlinzi wa kweli. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa neema yako na kwa baraka nyingi ulizotupa. Tunakurudishia utukufu na heshima ya kwamba Bwana umetupa neema ya kusikia neno lako. Naomba endelea kututunza, endelea kutushika na kutuongoza katika njia iliyo haki, ili Mungu tunapokutolea sadaka tusitoe kama vile watu ambao ni wafuasi wa dini na dhehebu fulani kwa sababu ya kunufaisha madhehebu yetu na kazi zinazofanyika katika makanisa yetu, lakini tutoe tukiwa tunajua namba moja, tunagusa moyo wako; namba mbili, tunaendeleza ufalme wako; na namba tatu, tunadumisha uhusiano wetu na wewe uliyetupa tulivyo navyo vingi au vichache. Katika jina la Yesu tumeomba haya Mungu, tukiamini ya kwamba ndiwe pekee tunayekutegemea sasa na hata mwisho, na kila mwenye uhai na aseme amen. Basi pokea baraka zake Mungu. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda, kuangazie nuru za uso wake na akufadhili, akuinulie uso wake daima na kukupa amani kwenye maisha yako. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba haya tukiamini, kila mtu na aseme amen. Usisahau ndugu msikilizaji kuombea semina ambayo tutakuwa nayo tarehe 6 na 7. Usisahau pia kusubscribe kama bado hujaweza kusubscribe channel hii, lakini usisahau pia kuendelea kumtukuza Mungu na kumshukuru na kuendelea kutafuta uso wake pasipo kuchoka. Amen.
Ewe Mungu muumba wa vyote, ninaomba unifundishe kukutolea sadaka zangu, kujitoa kama sadaka. Ewe Mungu muumba wa vyote, ninaomba unifundishe kukutolea sadaka zangu, kujitoa kama sadaka. Nikumbushe wema wako, ewe Mungu wangu. Nikumbushe wema wako, ewe Mungu wangu. Nijulishe kosa langu, ewe Mungu wangu. Nijulishe kosa